Desidero inoltre ribadire la mia vicinanza alla popolazione di Cabo Delgado, nel nord del Mozambico, che sta soffrendo a causa del terrorismo internazionale.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kauli mbiu iliongoza hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Msumbiji kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba 2019 ilikuwa ni matumaini, amani na upatanisho. Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake alipenda kuonyesha uwepo wake wa karibu, upendo na mshikamano na familia ya Mungu nchini Msumbiji kutokana na majanga asilia. Alikazia umuhimu wa kujenga amani na upatanisho wa kidogo, mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Baba Mtakatifu aliwashukuru watu wa Mungu nchini Msumbiji kwa mapokezi na ukarimu waliomwonyesha wakati wa hija yake nchini humo. Aliwapongeza kwa utajiri wa utamaduni, uoto wa asili, furaha na matumaini ya watu wa Mungu nchini Msumbiji. Aliwashukuru wadau wote waliojisadaka ili kupyaisha tena mchakato wa amani na upatanisho nchini Msumbiji. Baba Mtakatifu aliipongeza na kuishukuru jumuiya ya kimataifa ambayo kwa miaka ya hivi karibuni imesimama kidete ili kuhakikisha kwamba mchakato wa amani na upatanisho wa kitaifa, licha ya matatizo na changamoto zake, unarejea tena na matokeo yake ni kutiwa sahihi kwa mkataba wa amani huko Serra da Gorongosa kati ya chama cha Frelimo na chama cha Renamo. Mkataba huu unafutilia mbali uhasama kati ya ndugu wa moja nchini Msumbiji na kwamba mkataba huo utaimarisha zaidi mkataba wa amani uliotiwa mkwaju mjini Roma kunako mwaka 1992. Matunda ya mchakato huu yameanza kuonekana na kwa kutambuana kama ndugu wamoja wenye dhamana na wajibu wa kuendeleza ustawi wa nchi ya Msumbiji. Baba Mtakatifu anasema ujasiri unaleta amani ya kweli, unatafuta na kudumisha ustawi na maendeleo ya wengi. Wananchi wa Msumbiji wameteseka sana na madhara ya vita na kinzani za kijamii, lakini hawakutaka kukubali kutawaliwa na chuki, uhasama na mtindo wa kutaka kulipizana kisasi, na kwamba vita haikuwa na usemi wa mwisho katika mustakabali wa wananchi wa Msumbiji. Vita imeharibu sana makazi ya watu, imewatumbukiza wananchi katika baa la njaa, ujinga na maradhi. Vita imewakosesha watu nyumba za sala na ibada, imepelekea watu kukosa fursa za ajira, na kwamba kuna umati mkubwa wa wananchi wa Msumbiji walilazimika kuikimbia nchi yao ili kutafuta usalama na hifadhi ya maisha yao. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 6 Septemba 2019 aliongoza ibada ya misa takatifu kwenye uwanja wa michezo wa Zimpeto uliosheheni watu kutoka sehemu mbalimbali za Msumbiji. Katika mahubiri yake alikazia umuhimu wa familia ya Mungu nchini Msumbiji kujikita katika mchakato wa upatanisho ili kuondokana na vita, chuki na uhasama. Ni wakati wa kusamehe na kusahau ili kumwilisha amri ya upendo inayovunjilia mbali kuta za utengano. Ni muda mwafaka wa kujizatiti katika kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote. Amani ya kweli inabubujika kutoka katika undani wa mwamini mwenyewe. Baba Mtakatifu alisema Kristo Yesu anawataka wafuasi wake kuwasikiliza na kuwapenda adui zao. Haya ni maneno ambayo yanapaswa kupewa uzito wa pekee hata na watu wa Mungu nchini Msumbiji, kwa kutambua na kuguswa na uhalisia wa maisha yao. Adui ni watu wanaowachukia na wanaowatenga wengine, ni watu wanaowachafulia wengine utu na heshima yao, pamoja na kuwakashifu jirani zao. Wananchi wengi wa Msumbiji bado wana madonda ya vita, chuki na uhasama. Ni madonda yanayowagusa hata watu wengine ambao tayari wamekwisha tangulia mbele za haki, lakini kuna wengine bado wako hai. Kuna hatari kwamba madonda ya zamani yataibuliwa tena na hivyo kukwamisha maendeleo yaliyokwisha kupatikana hadi wakati huu, kama ilivyojitokeza huko Cabo Delgado. Ni katika muktadha huo Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 23 Agosti 2020 mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, kwa mara nyingine tena alipenda kuonyesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini Msumbiji na kwa namna ya pekee wale ambao wako Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji wanaoteseka kutokana na vitendo vya kigaidi kimataifa. Baba Mtakatifu amesema amewataja watu wa Mungu nchini Msumbiji kwa kukumbuka hija yake ya kitume nchini humo kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba 2019 iliyoongozwa na kauli mbiu matumaini, amani na upatanisho. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco, kwa kuguswa na mateso ya wananchi wa Msumbiji hivi karibuni, alimpigia simu Askofu Fernando Lisboa wa jimbo Katoliki la Pemba, Msumbiji, ili kumfariji na kutaka kuonesha uwepo wake wa karibu kwa watu wa Mungu nchini Msumbiji. Alisema anafuatilia matukio yote ya Cabo Delgado kwa wasiwasi mkubwa na kwamba daima amewaweka katika sala zake. Katika hali ngumu na wasiwasi wa maisha, kama wasisite kumpatia taarifa mapema. Fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu ni kiini cha habari njema ya wokovu inayopaswa kutangazwa na kushuhudiwa kwa watu wa mataifa. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco Jumapili tarehe 12 Aprili 2020 aliadhimisha sherehe ya Pasaka ya Bwana kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Baadaye akatoa ujumbe wa Pasaka Urbi et Orbi. Alisikika akisema kwamba dharura ya wakati huu kutokana na maambukizi makubwa ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona isifanye jumuiya ya kimataifa ikasahau majanga mbalimbali yanayoendelea kuwakumba watu sehemu mbalimbali za dunia. Alimwomba Bwana wa uzima awe karibu na familia ya Mungu barani Afrika na Asia inayokabiliwa na mateso makubwa ya kibinadamu. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu alilitaja jimbo la Cabo Delgado lililoko kaskazini mwa Msumbiji kuwa linakabiliwa na changamoto kubwa. Kundi la kigaidi la Alshababu kutoka Somalia linaendesha mashambulizi kwa raia wasiokuwa na hatia. Baba Mtakatifu Francisco anaangalia uwezekano wa kupeleka msaada wa dharura nchini Msumbiji. Askofu Fernando Lisboa wa jimbo Katoliki la Pemba nchini Msumbiji mara kadhaa amepokea vitisho vya kifo kutokana na kujipambanua kuwa ni sauti na mtetezi wa maskini na wanyonge jimbo la Cabo Delgado. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.